Tuone, na tukasema tusikae muda mrefu kwa sababu hata hali ya miombo pale kama ambavyo wengine walikuwa wanasema kwamba hali sio nzuri, maji haya ni mengi na ndio yanakuja huko kwetu sasa.
Ni kweli.
Lakini hapa katikati napo tumekuta barabara imesha katika. Kwa hiyo wako kwenye jitihada at least wametuungia ungia kidogo ili tuweze kuvuka kuja kuwaona huko.
Ndio.
Kwa hiyo la kwanza ninalotaka kusema na kusisitiza ni kwa wananchi, tuendelee kuchukua tahadhari. Tumekuwa tukipata changamoto hii ya mafuriko, lakini ndani yake tumekuwa sasa tukipata na majanga ambayo yanatokana na vifo, kwa sababu mara nyingi huwa tunataka kujaribu, na tunapotaka kujaribu ndio sasa yanatokea ambayo hatukuyatarajia.
Ndio.
Tumejifunza Nyameni, tumejifunza na hapa, na tumejifunza na maeneo mengine. Haya maji ni mengi sana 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 sana. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba vijana na ndugu zangu wote mlioko hapa na hao walioko upande wa kule, tunafahamu kwamba kuna changamoto ya mawasiliano baina ya vijiji vitatu vilivyokuwa kule na nyinyi ambao mko huku. Umesema diwani, asubuhi kuna mama mjamzito alipitishwa vizuri hapa, amekwenda huku amejifungua, lakini sasa kurudi hatujui atarudi vipi.
Mm. Mm. Mm.
Maji haya ni mengi mno, tusijaribu hata kidogo. Niwaombe sana tuchukueni tahadhari, tuweni wavumilivu katika kipindi hiki ambacho tunapambana na hii kadhia. Hilo kwenye swala la precaution nimesema ni, ama kwa swala hiyo ya tahadhari nimesema kwamba nilisisitize hilo.
Ndio.
Hatutaki kuja kusikia tena kuna na majanga mengine. Baada ya haya tena tukaambiwa kuna na mwingine kapotea, haonekani, amekwama kwenye maji. Ndugu zangu, hayo yatakuwa ni ya kujitahidi, kwa sababu kama binadamu tumekuja tunakumbushana, tunaambizana athari ya hiki ambacho tunakiona.
Sawa.
La pili, kama ambavyo mmeambiwa jana, timu ya wataalamu ilifika kwa ajili ya kufanya survey pamoja na designing ya kuona namna gani ambavyo daraja kubwa la kudumu litajengwa kwenye eneo hili.
Ndio. Sawa. La kudumu. Ndio.
Na hiyo yote ni kutokana na changamoto ambayo tuliipata miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo badala ya kupeleka ujumbe huu kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais akaelekeza kwamba hapa lijengwe daraja la kudumu. Na hiyo tumetengewa bilioni 1, tumetengewa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kudumu.
Nashukuru. Ndio.
Kwa hiyo hii yote muone kwamba serikali haijawaacha, wala serikali sio kama imewatelekeza kwamba tumeona yale yametokea, tumekaa kimya, tumerelax.
Nashukuru.
Hapana. Jitihada za serikali ndio hizo zinachukuliwa, na hiki kilio hiki kimekwenda moja kwa moja kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye mwenyewe ameridhia zitoke bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Mmeona amefanya hivyo Nyameni pale tumejenga daraja la muda, lakini pia ametuletea fedha kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu. Kwa hiyo hizo ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali. Niwaombe kipindi hiki ambacho tunasubiria daraja kubwa, tumeshauriana na watu wa TARURA tujenge daraja la muda. Lakini je, tumeulizana swali, tutajenga kwa mazingira kama haya daraja la muda? Haiwezekani. Tukasema tuvumilie kidogo, tuone kasi ya maji haya leo na kesho, namna ambavyo maji haya kama yatakuwa yamepungua kidogo, wataalamu wetu waje sasa ili kuweza tutakwenda kufuatilia hiyo njia ambayo naambiwa inatokea Ulaya.
Ndio.
Kama kuna changamoto na kama kuna jambo la dharura linapaswa kufanya kwa sasa hivi tulifanye. Tunajua wananchi wetu watapata tabu, tunajua wananchi wetu watahangaika na watakwenda mwendo wa mbali, lakini kwa sasa hivi hatuna jambo jingine mbadala la kufanya zaidi ya kukubaliana na matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba la kwanza, serikali tutajitahidi sana ndani ya muda mfupi kuhakikisha kwamba tunajenga kivuko cha haraka na cha dharura, ili kusudi changamoto, sababu tunajua kuna watu wengi wako pale kule, kuna wakina mama wajawazito, kuna watu wanaumwa, kuna watoto wanatakiwa kuja shuleni wengi kuanzia kesho.
Ni kweli. Watoto wa shule wengi sana.
Kwa hili tunaondoka nalo, lakini nimeshawaelekeza watu wa TARURA na wataalamu wao kuhakikisha kwamba kila wakaumize vichwa sasa. Maji haya yakipungua kidogo tu tukimbie hapa kwa ajili ya na haya niliwaambia wenzenu wa Nyameni kwamba jamani, serikali haijawaacha mkono. Leo mmeona ambacho tumekifanya. Wakati tunasubiria kujenga daraja la kudumu, tumeanza na lile la muda. Kwa na hapa tutafanya kama ambavyo tumefanya Nyameni. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, endeleeni kuiamini serikali, endeleeni kuamini viongozi wenu. Bahati nzuri asubuhi nimeongea na mheshimiwa mbunge, naye pia alinipigia kuniambia juu ya kadhia hii, Mheshimiwa Londo.
Ndio. Ndio.
Naye tumekubaliana kwamba hatua ya kwanza, nimemwambia mheshimiwa mbunge, nadhani hatua ya kwanza ni kufanya kama tulivyofanya pale Nyameni.
Kujenga daraja la muda. Kwa hiyo pia ni vyema mkafahamu kwamba si mkuu wa wilaya tu, lakini hata mbunge wenu naye pia yuko na ninyi. Sema yeye mwenzetu ana majukumu mengine huko ya kitaifa, lakini mimi nilimhakikisha kwamba nitakuja na tutaona hii hali na tutaona kwa haraka haraka nini ambacho tunaweza kukifanya kwa upande wetu serikali. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, niwaombe sana jamani. Niwaombe sana na niwasihi sana sana sana. Hatutaki kusikia mambo mengine zaidi ya hili. Hebu tuacheni kwanza, na mimi naamini kama mvua haitanyesha leo mpaka kesho haya maji yatakuwa hivi.
Yatakuwa yamepita.
Hayatakuwa hivyo. Sababu na mvua ni muunganiko wa maji kutoka karibia mito mitatu yameungana, ndo ambayo na nilikuwa najaribu kuangalia hivi, tulikuwa na mvua kubwa ya kutusababishia maji mengi kiasi hiki.
Ndio. Kwa kweli. Ya, hapana, yametoka huko.
Ni maji ambayo tumeyapokea kutoka kwa majirani zetu.
Tumepokea. Sahihi kabisa.
Haya mengi nadhani yameshuka kutoka nani, Ruaha.
Ndio.
Ruaha, na kama ni Ruaha ina maana kwamba ni milima ile mikubwa kule Kilombero, sijui wapi, Malolo, kote ndio yamekuja yametupiga sisi, yanasonga mbele. Kwa hiyo mimi kikubwa ni kutoa tahadhari.
Tunashukuru.
Sawa jamani?
Asante, nashukuru. Baada ya kujiridhisha kwamba daraja limetoka na shida iko kubwa, kujitahidi kutoa taarifa kwenye ngazi zote za uongozi. Nadhani nimetuma message mpaka kwako. Nashukuru sana, umekuja kwa wakati. Kuja angalau kutufariji kwa hii adha iliyopatikana. Lakini pia tunaamini yote uliyoyazungumza, na mimi kama mheshimiwa diwani nafahamu hizo pesa tumetengewa bilioni 1. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tuna hakika kwamba muda wowote hali hii kitangamaa ya hii masika shughuli zitaanza. Lakini pia nawashukuru na TARURA kwa maana wiki mbili zilizopita au wiki moja iliyopita tulipata adha kama hii, lakini ilikuwa ndogo. Tulishirikiana nao, walitupatia mbao 65, na tunamshukuru mkurugenzi pia naye alitupatia gari ya kwenda kubeba zile mbao kutoka Ulaya kuzileta hapa. Vijana wetu walienda kubeba zile mbao na kuzishusha hapa. Hichi kivuko kilichotoka leo, zile mbao zilisaidia kuweka kuzibaziba mapengo, angalau kulikuwa na mapengo, watu wakawa wanapita vizuri, huku tukisubiri sasa kufanya kivuko hicho. Lakini kwa bahati mbaya leo kimeondoka na hicho pia. Tunashukuru sana kwa jitihada hizi za serikali. Kila tunapowapa taarifa mnatukimbilia, lakini pia na kutupa misaada kama hiyo ya mbao na kutupatia gari, tulifurahi sana. Na sisi haya uliotoa DC kwamba tuzingatie usalama, asivuke kijana yoyote hapa ili akatuletea tatizo lingine kubwa. Tutaendelea kuheshimu mawazo yako na kauli yako. Nadhani hakutakuwa na kijana yoyote wa Nyali leo wavumilie huko kwa siku mbili hizi, shida hizo haziwezi kuwaua, wavumilie angalau. Na huyu mama ambaye alivuka hapo alfajiri kabla kivuko hajatolewa, nadhani amejifungua hapo, tutamtafutia chumba abaki hapo angalau kwa siku mbili tatu, alafu kisha maji haya yakipungua arudi kwake.
Sawa.
Tunashukuru sana kwa kukimbilia DC, asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.